Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tukiwa tuendelea na silsila ya kueleza yale ambayo kwamba yatakayotuingiza peponi au amali zenye kutuingiza peponi, leo twazungumzia amali ya tano, nayo ni husnul khuluq, tabia mzuri. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma min shay'in athqal fi mizani almu'min yawm alqiyama min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho kitaweka uzito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama kama mtu kuwa na tabia mzuri katika hii dunia. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anamchukia yule ambaye mwenye maneno machafu, alfahish albadhi. Kwa hivyo ni maana hadithi hii yatufundisha ukitaka pepo kuwa na tabia mzuri, kwa sababu tabia mzuri ndicho chombo cha kukunyima wewe kufanya maovu. Ukiwa na tabia mzuri hutokusudia kwenda kufanya maovu. Bali hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema alipoulizwa an akthari ma yudkhilu nnasa aljanna, akasema taqwallah wa husnul khuluq. Kingi chenye kumuingiza mtu peponi ni mtu kumcha Allah na kuwa na tabia mzuri, kwa sababu mu'min anapokuwa na tabia mzuri la yudriku darajata saimi alqaimi, siku ya Kiyama. Ile tabia mzuri itampelekea apate daraja za mtu mwenye kufunga na mwenye kusimama usiku kufanya ibada siku ya Kiyama. Ikhwat al-amajid, ni tuwe na tabia mzuri. Tukiwa na tabia mzuri, basi pepo ndiyo makazi yetu. Tukiwa na tabia mzuri, tutakuwa ni watu ambao kwamba wenye imani, na mwenye imani hafanyi maovu. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa mtu au wa muumini kwa imani au muumini alikamilika imani yake ni yule ambaye kwamba tabia yake ni mzuri. Ni wasia najipa mimi na kuwapa na nyinyi kwamba ukitaka kuingia peponi kuwa na tabia mzuri kwa matendo, kuwa na tabia mzuri kwa maneno, kwa sababu utakapokuwa na tabia mzuri kwa matendo na maneno utahifadhika na maovu, utakuwa ni katika mafatihan lilkhairi, wewe kila wakati wafanya khairi. Na utakapokuwa na tabia mzuri makazi yako yatakuwa ni pepo, kwa sababu lenye kumuingiza mtu peponi taqwallah wa husnul khuluq, kumcha Allah na tabia iliyo njema. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwan.